Rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, kiongozi wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi Nelson Mandela amezikwa Qunu, kijiji anakotoka jimbo la Cape Mashariki, siku ya Jumapili, Disemba 15. Marafiki, jamaa, familia na wageni wa heshima 4500 walihudhuria maziko ya kitaifa yaliyofanyika na kufikisha kikomo siku 10 ya maombolezi ya kiongozi huyo. Rais huyo wa zamani alizikwa katika kijiji anakotoka wazee wake, na rafiki yake wa muda mrefu Ahmed Kathrada aliwasikitisha wageni kwa kuwakumbusha maisha yao pamoja na miongo kadhaa jela na vita dhidi ya ubaguzi wa rangi.
Madiba is going home, and his ideas.
The last time I saw Madiba alive is when I visited him in hospital. I was filled with an overwhelming mixture of sadness, emotion, and pride.
Mara ya mwisho nilipomwona Madiba hai ni wakati nilipomtembelea hospitali. Nilikuwa nimejaa majonzi na masikitiko na nikalia.
He tightly held my hand.
Alinishika mkono na ilileta hisia za dhati kutoka moyoni na kunisisimua sana.
It was profoundly heartbreaking, and it brought all emotion to me.
Rais Jacob Zuma aliongoza umati kwa kuimba nyimbo ya vita vya ukombozi
Nasizwe.
na kuendelea kusema siku hii inafikisha kikomo safari ya miaka 95 ya maisha ya mtu wa kipekee.
You are indeed an extraordinary human being. You will remain
Kwa hakika wewe ni binadamu wa ajabu, utabaki kuwa mwenge unaotuongoza, ikiwasha njia tunapoendelea na safari ndefu ya kujenga Afrika Kusini kama ulivyoota katika ndoto zako.
illuminating the path as we continue
Hatutokuaga kwa sababu hujaondoka, bali utabaki mioyoni na akili mwetu milele. Miongoni mwa wageni wa heshima kulikuwepo mwanamfalme Charles aliyemwakilisha malkia wa Uingereza, pamoja na wasanii mashuhuri kama Oprah Winfrey, tajiri wa Uingereza Richard Branson, mtetezi haki za binadamu Marekani Jesse Jackson na malkia wa Monaco. Wakazi wa kijiji cha Mvezo alikozaliwa Mandela walishuhudia maziko kwenye televisheni kubwa, wakisema wangelipendelea kuhudhuria maziko hayo wenyewe huko Qunu, lakini wamefurahi kutokana na heshima aliyopewa na kupewa nafasi kushuhudia maziko hayo. Wakazi wa Qunu walikusanyika katika uwanja nje ya hema ibada ya maziko yaliyokuwa ikifanyika na kutizama katika televisheni kubwa pia. Sibongile Mfukwai alikutana na Bwana Mandela baada ya kufunguliwa kutoka jela zaidi ya miaka 20 iliyopita. Anasema alimfunza maadili mazuri ambayo anajaribu kuwafunza watoto wake.
When I talk of Nelson Mandela, I tell them that perseverance pays. But Nelson Mandela is one of those strongest icons I know.
Ninapozungumzia Mandela ninawaambia subra hulipa. Nelson Mandela ni mmoja kati ya mashujaa wakuu ninawafahamu, ni mmoja wapo wa wale walisimama na kupigania kilicho haki.
He's one of those guys who stood up for what is right.
Baada ya ibada rasmi, kundi dogo la waombolezi 450 walifuatana na jeneza hadi makaburi ya familia ambako sherehe za kitamaduni zilifanyika kabla ya mwili kushushwa kaburini. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.